So hello guys, leo tumekuja kumalizia story ya Jemo. Tunataka tumalizie story juu mafan pale nje mmekuwa mkiteta, na tulisema hii mambo ni kuadvisiana. Kenye unaona hiyo ni mzuri unatuambia, na sisi tunajaribu tunarekebisha. So kitu ya kwanza tuanze na nataka kuwashukuru sana kwa kusubscribe, kushare na kucomment na kulike channel yetu na always being there for us. Tunafurahi sana na tunashukuru. Na kama sisikii mzuri, lakini leo tutang'ang'ana tumalizie story ya Jemo na tuwache wametoka hapa wakiwa mzuri, wameelewana na familia irudi kama kitambo, irudi kama venye hatukuwa tumewapata, so irudi fiti. Jemo, niaje?
Yes. Fiti.
Uko fiti?
Yes.
Faith, niaje?
Yes. Poa.
Maya, uko fiti?
Poa.
So story hapa tunataka mwelewane. Tuliona Jemo ameomba msamaha kwa bibi yake na kwa Maya, na sijui kama mambo inaendelea, mambo bado iko mzuri ama bado mnakorofishana kwa nyumba. So nataka mniambie, Jemo, mambo nyumbani iko aje?
Si tuko fiti, tuendelea mzuri na amani ya Mungu.
So mshaipatana tena hivi mkiwa wote ama tangu mwanze kukorofishana ama leo ndio siku ya kwanza mmepatana hivi?
Hiyo siku ya kwanza.
Ndio siku ya kwanza. So Faith, mmeshaikaa chini na Maya mkaongea tena ama bado?
Yes. Tujaika.
Hamjaikaa chini mkaongea? So leo hata kitu yenye imefanya niwalete nyinyi wote, unaona Jemo nimemweka kando. Ni Jemo saa hii hatuna story mingi na Jemo, ni nyinyi wawili. Nataka muelewane, msameane na hii story ishe. So we Faith, unaweza niambia kitu yenye inakuuma kabisa na Maya, kitu yenye tu inakuuma kabisa yenye unaona Maya alinifanyia hivi na hiyo ndio inaniuma. Unaweza tuambia tu hapa saa hii.
Okay, kitu saa hii yenye inaniuma sana ni kujua kama jamaa alilala na sister yangu. Hiyo ndio inaniumanga zaidi.
Hiyo ndio inakuuma zaidi.
Ndio inaniumanga zaidi. Hakuna kitu kingine inanisumbuanga sana, lakini hiyo nasikianga imenifika kwa kabisa kabisa. Mpaka hata wa leo.
Maya, na wewe nini inakuuma zaidi na sister yako?
Kinaniuma tu sana ni kuhusu hiyo story sister yangu kunisamehe.
Wewe unataka tu sister yako akusamehe. Ah, omba msamaha.
Faith, sasa tu sister yangu na najua nilikukosea sana. Nika ruin your family, nikaharibu familia yako. I'm really sorry, I'm asking for forgiveness. Please, be forgive tu.
Ah, Faith, umesikia sister yako.
Nisikia niyo anataka kusamehewa. Lakini naweza msamehe. But sitaki ajaribu tena kitu kama hiyo. Juu ni sister yangu. Hakuna siku hata moja damu ati itaikatanisha, hakuna kitu kama hiyo. Damu ni damu na she is my sister na siwezi kataa kama ni sister yangu.
Haiwezekani.
Na hata kama alinifanyia nini. Enyewe nakubali juu tulizaliwa na mama mmoja, tulinyonyeshwa na mama mmoja, baba yetu ni mmoja. Naweza kubali tu yenye anataka nimsamehe, but ikuwe mara ya kwanza na ya mwisho ya kitu kama hiyo. Kama ni mwanaume, wanaume wako wengi wanaweza muoa. Si ni wengi?
Ni wengi.
Si mmoja. Anaweza pata mwanaume mzuri na mwanaume mwenye amesoma, mwanaume mwenye ako na maana sana kwake, mwenye anaweza saidiana kwa hii maisha.
Kweli.
Sitaki aendelee maisha ya kuharibika. Asome, amalize masomo. Akimaliza masomo, apate mwanaume mzuri na apate kazi mzuri, ajifanyie hata yeye mwenyewe, aenjoy pesa yake. Si pesa ya wanaume. Hata siku hizi hakuna kutegemea sana pesa ya mwanaume.
Kweli.
Utafute pesa yako, uenjoy hiyo yako. Ndio inaweza kukusaidia sana.
Jemo, wewe unaweza ongezea nini kwa hii story?
Okay, msamaha shida ilitokea, ikakuwa hakuna amani kwa familia yetu, lakini Mungu akaingilia shida tukasolve, na venye Faith anasema tumeshasameheana, sisi tuko na amani kwa familia yetu, tuko na furaha. Sasa hivyo hivyo kwa mtoto wetu Maya, hiyo msamaha ameomba, ni vizuri tusameheane, tukae kama familia moja.
Lakini naye akuwe mtoto mzuri pia, kama ni mistake kama hiyo asirudia tena, hata si kwa familia yetu, hata kwa familia ingine. Siingilie mama mtu, na Mwenyezi Mungu tu atakubariki hivyo.
Maya asiingililie familia wenyewe. Yeye ndio aliingililia familia yako. Hivyo ndio najaribu kusema.
Hiyo shuhuda sasa tulisolve hiyo, si hataki kurudi mambo, kurudisha mambo ingine hakuna. Hiyo tulimaliza, na juu sitaki tena ianze kukua tena wakati inapona. Hiyo sio tulimaliza. Na yaani ni ile kumadvise tu. Hiyo ni kitu kama hiyo. Si kubali, labda hata aende aone mtu na mzee wenyewe anamuapproach. Si anafaa akatae, Akae kama decent woman.
Kweli.
Angoje maisha yake. Unajua ako na bright future ahead.
So, Maya, Faith, Jemo, kuna swali nataka kuuliza hapa. Nani atashughulika juu huyu msichana anafaa arudi shule? Nani atashughulikia hiyo fees yake?
Okay, hapo ni challenge. Juu nao mambo si mzuri siku hizi, lakini mimi nitajitahidi kama mtoto wetu nione kama atarudi shule, ikiwa by the way itawezekana. Nitajitahidi sana by the way nione kama atarudi shule. Juu yenyewe ni mtoto mdogo, nafaa kwanza concentrate na masomo yake kabla kitu yoyote, ndio atengeneze maisha yake ya usoni. Lakini nitajaribu by the way safi, juu anataka by the way kwenda kunini ile course yake ya beauty therapy, asome ndio apate kazi mzuri, ndio at least apate kitu mkononi imsaidie na msaidie familia yake.
Kweli. Faith, unaweza changia nini kuhusu hiyo mambo ya shule?
Okay, tulikuwa tumeongea na Jemo, tukasema yenyewe tutang'ang'ana venye tutaweza. Sitaki kuona mimi akiteseka kama sister yangu, siwezi kubali ati ateseke hana. Lazima tung'ang'ane juu chini, tujaribu venye tuwezavyo, tupate school fees, tung'ang'ane na yeye asome juu ni kidogo tu anamalizia, yenye imebaki ni kidogo, lakini lazima tung'ang'ane juu chini ndio apate kumalizia masomo.
Faith, kuna mtu pale, Maya, pole. Maya, kuna mtu pale anakuona. Kuna mtu anaweza taka kulipia school fees. Kuna mtu ako na uwezo wa kulipia school fees. Ongea na yeye.
Okay, mi venye naweza sema ni eti sistangu na bwanake wamesema wanaweza nilipia school fees niende tu shule. Mi sijakataa, wakinilipia I go. If I get someone who can sponsor me niende shule, it's okay, nitaenda nisome nimalize masomo yangu tu vizuri and nianze tu kunini maisha tu poa, I get my job, nitegemee pesa yangu. Yeah.
Kwa fan yoyote mwenye ako pale nje, unaweza taka kusaidia Maya, unaweza taka kupeana hata advice, si lazima ikuwe financial support. Unaweza taka kumpea advice, details zetu ziko pale. Ukitaka kufikia Maya, unaweza ongea na Man Collo pale, ama ukiona Man Collo pia ni ngumu kumfikia, kuna zile namba ziko pale chini kwa description. Unaweza tu sema hi kwa WhatsApp na useme hiyo utujulie story. Hata sita kuresponse juu tuko pale juu yenu na nyinyi mko hapa juu yetu. So hii story nataka tuimalize. Maya, unaweza amka tu sasa msalimiane na sister yako, hata kama ni kuhagiana, muhagiane, tujue mmesameana at least. Inawezekana?
Yeah.
Inawezekana kweli?
Inawezekana.
Sawa, fanyeni hivyo. Jemo, chukua familia yako. Hii mambo ni kama tumemaliza. Chukua familia yako, enda nayo nyumbani. Sisi tutashughulika kivyetu, tujue venye tutaongea na mafan kuhusu channel yako ile nilikuwa naenda kufungua. Lazima tutawaambia wa subscribe. Juu hiyo channel ina drop. Ina drop lini tuambie?
Anytime soon.
Anytime from now channel ya Jemo itakuwa ina drop. Tutawaambia jina ya channel na tutapin hapo link. So Jemo, maneno ya mwisho unaweza ongea na mafans. Waambie.
Okay, yenyewe tumetoka mbali, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tena amani imepatikana. Nashukuru Mungu kwa hiyo. Tena kwa mafans wa Talk Man Collo Show nawashukuru kwa hiyo, ametoa ma comments positive, negative. Hii show ya kina Kolo na Chamba Boys nawashukuru sana, na hata mtu yoyote anaangalia hii show, ukiwa mahali pale, ukiwa na challenge kama hii yangu, tafute wenye hii show ya Talk with Man Collo Show ama the Java Boys, at least na mtapata nini, mtatatua ile shida iko.
Haya, Jemo, take your family and go.
Yes. Shukuru sana. Moja.
Sawa, shukrani. So guys, vile mnaona familia imerudi mzuri, wameenda wakielewana. Hii vitu ni ngumu juu venye tulikuwa tunapigwa pale na Jemo, hatukuwa expect ati siku moja Jemo ataituongelesha na heshima, atusifu, atupe respect. Juu kwanza ile time first Jemo alitu approach, alikuwa ni kama alikuwa na vita na Kolo mbaya sana. Sisi tukaongea na yeye tukaelewana, na mpaka saa hii venye mnaona ametoka hapo tuko sawa. Kwa hiyo channel ya Jemo tutakuwa tunamfungulia channel na tutamsaidia hata kama tuna kamera, hii simu yetu ya tunashoot nayo tutamsaidia kwa kitu yake tumuuploadie juu hapa ni kurudisha society tu. So hii simu yetu tuko nayo tunashoot nayo ndio tutamshutia nayo juu bado hatujafanikiwa kupata kamera. Mtu yoyote anaweza taka kusupport pia, namba ziko pale, donation yako yoyote itatusaidia, advice, kitu yoyote tu. So hiyo ndio issue tulikuwa nayo leo.